Naitwa Mwalimu Gwamaka Mwakanyamale, mwenyekiti wa chama cha walimu wilaya Manyoni. Walimu, nakuja kwenu leo kuwaalika ama kuwakaribisha katika zoezi ambalo linaitwa Samia Teachers Mobile Clinic. Hili ni zoezi ambalo linashughulika na utatuzi wa changamoto mbalimbali za walimu Tanzania nzima. Kwa wakati huu sasa limetufikia katika mkoa wetu wa Singida. Shukrani za dhati zinaenda kwa viongozi wa chama cha walimu taifa kwa ushirikiano mzuri na serikali, ambapo sasa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Daktari Samia Suluhu Hassan amesikia kilio cha walimu, ameamua kushusha chini kabisa huduma kwa walimu, kutatua, kusikiliza na kutatua kero zao. Wakati huu watakuja kuwasikiliza katika mkoa wetu wa Singida tarehe 12 mwezi wa pili 2025, muda itakuwa ni saa 2 kamili asubuhi katika ukumbi wa shule ya sekondari Mwenge. Niwaombe walimu wale wote ambao wana changamoto mbalimbali za kiutumishi ikiwemo mapunjo mbalimbali wanasema arrears, lakini pia madaraja. Kuna watu wana mkwamo katika madaraja mbalimbali, lakini kuna wengine wana madai mbalimbali ambao ni sugu, mengine ya uhamisho, ya likizo. Sasa niwaombe matatizo haya yote yatakwenda kutatuliwa na viongozi, ambapo tutakuwa na wageni kutoka ofisi ya utumishi, lakini pia watakuwepo TAMISEMI, Tume ya Utumishi wa Walimu TSC. Wote hawa ni ngazi ya taifa, lakini sasa watashuka na wamekuja katika mkoa wetu wa Singida. Mimi kama mwenyekiti wa chama cha walimu wilaya Manyoni ambayo ina halmashauri mbili na Itigi, ni Manyoni pamoja na Itigi, niwaombe na kuwakumbusha walimu kwamba sasa muda wa kupata stahiki zetu, serikali imetujali na kutusikiliza. Niwaombe wote tuje kwa wingi, wenye changamoto wote, tutafika siku hiyo ya tarehe 12. Na kazi yetu sisi kama chama cha walimu, kauli mbiu yetu inasema wajibu na haki, na nawashukuru sana walimu kwa namna ambavyo mnatekeleza wajibu wenu, na Mheshimiwa Rais ametambua juhudi zetu sisi kama walimu, namna ambavyo tunafanya kazi. Amekuja sasa na suluhisho la kutatua kero za walimu, lakini kutatua yale madai yote ambayo ya kiutumishi na mengine ambayo sio ya kiutumishi. Hii Samia Teachers Mobile Clinic imetufikia sisi, tualikane kwa wingi, twende. Ni rahisi sana, kila mmoja kazi yako ni kutafuta nauli na kwenda mkoani Singida. Jigharamikie vizuri, kwa sababu lengo ni kupata maslahi yako binafsi. Hivyo sintakuwa na maneno mengi, lakini kubwa zaidi niseme tuhamasishane. Wengine inawezekana wasiwe na nafasi ya kusikia, basi wewe ambaye utasikia ni vema ukamjulisha na mwenzio kwa mapenzi mema. Kama watumishi tupendane. Niombe walimu wenzangu tujitahidi, tutafute nauli, gharama za usafiri. Kila mmoja atatafuta nauli kutoka anapotoka na kuelekea Singida katika shule ya sekondari Mwenge. Chakula, chama cha walimu kitaweza kutoa chakula kwa walimu wote watakaofika siku hiyo kwa ajili ya kutatuliwa matatizo yao. Hivyo niwakumbushe, unapokwenda kudai ni vizuri ukabeba nyaraka zako, beba viambata vyote ambavyo unadhani vitakwenda kukusaidia kwa ajili ya kupata stahiki zako kwa ukamilifu, jambo ambalo linafanyika kwa uharaka, na nawaalika kwa nguvu na kwa ujasiri, kwa sababu mkoa wetu wa Singida sio wa kwanza. Nimekwisha shuhudia watu wanatatuliwa changamoto zao katika mikoa mbalimbali. Wamekwisha pita Mbeya, wamekwisha pita Lindi, wamepita Iringa, wamepita Kigoma. Kwa hiyo namshukuru sana Mheshimiwa Rais kwa namna ambavyo ameamua kusogeza kwa ukaribu kuliko kusafiri kutoka mbali. Sasa tumesogezewa, kila mkoa watapata huduma hii. Kwa hiyo mimi binafsi sema naishukuru serikali, lakini kubwa zaidi pia ni washukuru viongozi wangu wa chama cha walimu ngazi ya taifa kwa namna ambavyo wametengeneza mahusiano yaliyo mema na serikali, na sasa tunasikilizwa kwa ukaribu na tunatatuliwa matatizo yetu. Mshikamano CWT, nguvu moja, sauti moja. Asante sana.